Asalamu alaykum. Awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo siku ya leo Ijumaa karimu. Tumekutana leo kwa ajili ya mazungumzo yetu ya mchezo wa kesho. Kwa ujumla ni kwamba maandalizi yanakwenda vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Tuna mechi muhimu na ngumu dhidi ya Ruvu Shooting. Tunacheza na timu ambayo ina mwalimu mzuri, mwalimu ambaye ana sifa za kutosha. Kwa hiyo tunacheza kwenda kucheza na timu ambayo naamini kabisa itakuwa ni mechi yenye ushindani, na matayarisho yote ya kucheza na mechi ngumu kama hiyo ya ushindani, labda niwe taarifu tu kwamba maandalizi yake yanaendelea vizuri na kwa ujumla yamekamilika. Kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie tulale salama, tuamke salama, na kesho vijana nao pia waende wakatimize wajibu wao.
Asante mwalimu kwa maelezo haya ya awali, na sasa nikaribishe.
Ni kweli mchezo wa mpira ili ushinde lazima utengeneze nafasi na uzitumie. Nachoshukuru kwamba umekiri kwamba tunatengeneza nafasi lakini hazitumiki kama zinavyokusudiwa. Hilo ni jambo jingine. Nikuhakikishie tu kwamba hilo ni jambo ambalo hata mimi na technical bench yangu tunalifanyia kazi kwa karibu, na ndio maana kila mechi tunatengeneza nafasi zaidi ya 3, 4, lakini kubwa zitakuja pale pale hazitumiki ipasavyo. Hilo ni swala jingine, na siku zote huwa nazungumza kwamba kwenye mpira kuna mapungufu na kuna mazuri. Sasa ni eneo ambalo tunalifanyia kazi kwa karibu ili kuhakikisha kwamba zile nafasi tunazozitengeneza basi tunazitumia vizuri. Lakini lingine nikwambie tu ni kwamba ligi hii ni ngumu, na moja ya fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Sasa tukija na matokeo ambayo yako mifukoni mwetu, ni kwamba humtendei haki yule unayocheza naye, kwamba ukiamini kwamba atakwenda naye nitamfunga tu. Hapana, fair play haiko hivyo. Fair play lazima muheshimu mpinzani wako, na ndio maana ametoka kwake, amejiandaa, anakuja kushindana na wewe. Lazima uheshimu hicho kitu. Kwa hiyo inapofika matokeo hayawi mazuri kama yale ambayo tunakusudia kuyafanya, basi lazima muelewe kabisa ni sehemu ya mpira. Na niwaambie kabisa hakuna watu ambao wanapenda matokeo mazuri ya kila siku kama mwalimu. Kwa hiyo hata mimi na technical bench langu, yanapotokea matokeo ambayo sio mazuri, sisi pia yanatugusa sana, hasa ukiangalia kwamba yanagusa kwenye eneo letu sisi la ufundi, kwamba kama tunaweza kutengeneza nafasi lakini hazitumiki vizuri, lakini moja ya kazi zetu. Lakini mwisho wa yote hata kile kidogo tunachokipata, mimi ni muumini, naamini usiposhukuru kwa kidogo, hata ukipata kikubwa pia hutashukuru. Lakini nachukua ni kweli ni changamoto kwetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa kweli ligi ni ngumu, tunapotengeneza nafasi basi ni vyema tukazitumia vizuri ili kwa siku za baadaye ziweze kuja kutusaidia. Kuhusu Okwa, najaribu kulisema kila siku, lakini nafikiri siku ya mwisho ili watu wathibitishe ile, labda nije naye muonyeshe ni mgonjwa, ana tatizo la nyonga, na hivi nilivyokuambia amekwenda kutibiwa, kwa sababu mwenyewe anasema tatizo lile kumbe alikuja nalo, analijua, alishatibiwa huko kwao. Kwa hiyo amejaribu na tumemruhusu, ameenda kupata matibabu zaidi. Lakini ukweli Okwa ni mchezaji mzuri, lakini hakuwa katika kiwango cha kucheza kwa sababu anaumwa, kama vile kama alivyo Banda. Kuna watu mpaka leo hapa wataniuliza Banda, lakini wanajua kabisa mechi ya Singida aliumia, lakini wanaulizwa. Lakini kwa sababu mimi ndio answerable, lazima nijibu, na siwezi kumchagulia mtu swali la kuniuliza. Lakini ukweli ni kwamba Okwa, kutokana na swali lako, Okwa ni majeruhi na anaendelea kutibiwa na inshallah atarudi kundini.
Asante mwalimu kwa majibu mazuri.
Baada ya hao waheshimiwa wakosea waheshimiwa na akaadhibiwa, na adhabu ilikuwa ni halali. Kwa hiyo adhabu ya Chama imekwisha mechi ya juzi, na Chama yuko kundini na anaendelea vizuri, na inshallah kwa uwezo wa Mungu kesho atakuwa ni sehemu ya kikosi. Asante sana.
Asante. Yes, swali la mwisho.
Utakuwa mchezo wenye ushindani, kwa sababu siku zote usimhukumu mtu kwa kumuona au kwa kumwangalia tu au kwa matokeo yake ya nyuma. Wewe unaangalia kile ambacho unakutana naye.
Ruvu Shooting timu nzuri, nishasema awali, ina technical bench nzuri, kwa hiyo naamini kabisa nao ni washindani. Kwa hiyo kubwa ambalo sisi kama Simba tumejiandaa vizuri kwenda kushindana na Ruvu Shooting kesho. Kwa hiyo jibu rahisi ni kwamba naamini itakuwa ni mechi ya ushindani.
Asante mwalimu, na sisi Bodi ya Ligi Kuu Tanzania tunakutakia maandalizi mema kuelekea mchezo.
Asante sana, nawashukuru sana, mbarikiwe wanahabari.
Asalamu alaikum. Kwa kifupi, sisi kama wachezaji tumeandaliwa vizuri na tumepokea kile kilichoelekezwa kulingana na mchezo tunaenda kukutana nao kesho dhidi ya Ruvu, na cha ziada tupo tayari kuwakabili Ruvu.
Asante Ali, karibuni kwa maswali.
Kwanza hatujaongezewa mwalimu ila tumeletewa mwalimu. Na kuhusu swala la morali, morali ipo juu sababu mwalimu ni mpya na kila mtu anataka aonyeshe kile alichokuwa nacho kutokana na mwalimu mpya ili aweze kumuona mtu jinsi alivyo na kiwango chake kilivyo.
Swali la pili,
Ali, mnapokutanaga na Ruvu Shooting huwa mnakuwa kwenye performance kubwa mno, iwe ugenini ama mko nyumbani Benjamin Mkapa, na mnawafunga goli nyingi sana, 4, 5, 3, huwa mnawafunga sana. Kuelekea katika mchezo wa kesho, pressure kubwa ipo kwa mashabiki wakiwashutumu nyinyi ama kuwapa taarifa, naweza nikazungumza kwa lugha hiyo kwamba mnacheza mpira mkubwa sawa, matokeo yanakuwa ndivyo sivyo. Sasa kuelekea katika mchezo wa kesho, nini ambacho unaahidi mashabiki wa Simba Sports Club aidha kuweza kupata pointi 3 ama vyovyote itakavyotokea sawa?
Kuhusu mchezo wa kesho, kuahidi mashabiki, kwa sababu si kila mchezo tunaandaliwa na jinsi mchezo tunaenda kukutana nao. Kwa hiyo kesho tutaingia kama tulivyoelekezwa na mwalimu na tutajitahidi ili tupate matokeo mazuri.
amejibu vyema swali lako.
Hilo si linatugusa sana, na tunajaribu kurekebisha hilo, lakini kwa jinsi ligi ilivyo sasa hivi, ligi ni ngumu sana na kila timu imejiandaa vizuri. Kwa hiyo tutajitahidi ili kuwapa kile wanachohitaji.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za klabu. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako, la mpenzi wako, ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.